Guys, what's up? Mambo ni aje? Kama kawaida tunaendelea kupeana tutorial mbalimbali zinazohusiana na jinsi ya kubeti na kushinda kila siku. Kitu ambacho mimi nakifanya mahali hapa ni kukupa tricks mbalimbali, kukupa apps mbalimbali ambazo ukizitumia zinaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kitu ambacho mimi ninaweza kukuomba unisaidie ni kusubscribe katika hilo neno subscribe. Cha kwanza ni over ya 1.5 ina result, lakini pia uangalie mkeka ambao nitakuonesha namna hii. Kwa mfano unaona timu ambazo zinakuwa na over ya 1.5 zinatoa matokeo. Timu ambazo zinaweka over ya 1.5, 0.5, 1.5, 0.5, 1.5. Kwa mfano unaona hii inatoa over ya 1.5. Hii hapa inatoa. Alafu ukiona ina maelezo mengi naenda mpaka huku under ya, yani kama usipoweka over ya 1.5 unaweza ukaweka under ya 5.5, odds zake ni ndogo. Unaona over ya 5.5 ameweka 5 ya 50, lakini under ameweka 5 ya ngapi? Kwa hiyo kufikisha goli 6 je, ni ngumu. Kama wanaona kwamba hii mechi inaweza kufikisha goli 6, ina maana ina uwezekano wa kutoa over ya 1.5. Kwa hiyo unaweza ukaweka option ya 1.5 au ukasema hapana, mimi nitaweka under kwamba haziwezi kufika goli 6. Kwa hiyo hizi option mbili zote zinafanya kazi, over ya 1.5 lakini pia under ya 1.5. Ni tofauti na mechi kama hii ya kwanza, unaona yenyewe mwisho ni under ya 3.5, yani kwamba ni goli 4. Unaona? Lakini kwamba ndio nahofia kwamba inaweza kafika. Hii yenyewe unaweza ukaweka over ya 1.5, lakini sasa uhakika wake ni mdogo sana, tofauti na hii mechi ambayo tumeweka sasa hivi kwamba yenyewe ina assurance fulani, yani ina uhakika fulani kwa sababu wenyewe wamerange mpaka goli 6. Kwa kama mtu ana uwezo wa kufika goli 6, hawezi kushindwa kupata goli 2. Yani timu kupata magoli mawili kwa range ya magoli 6 ni rahisi sana. Kwa hiyo hii kitu cha kwanza ni over ya 1.5.
Wewe unachotakiwa kufanya hata ukiamua tu kwa kutesti tu, weka shilingi 100 katika nani yako, alafu weka hizi over ya 1.5, bonyeza over ya 1.5 zote, weka hizo over 1.5, test, nenda utesti, ufanyie majaribio, alafu uje uone kitakachotokea. Hii over ya 1.5 zote weka over 1.5, alafu test hii matokeo yatakayokuja yatakuwa ni matokeo ya aina gani. 100% utakuja kuprove kwamba nilichokueleza ni kweli, kwamba hii betpawa, kwa sababu betpawa yenyewe ndio ina support hii over ya 1.5 mpaka 0.5. Kwa hiyo hiki ndio kitu cha kwanza ambacho nitajinisha na wewe kwamba kama ukiweza, mimi kwenye odds zangu kule natumiaga nanili, natumia mbeti like ninazo post, lakini kama wewe una uwezo wa kutumia hii betpawa, hebu tumia kujaribu kuweka hii over ya 1.5 kwa jinsi nilivyokuonesha pale, right? Kwa jinsi nilivyokuonesha pale, uone kitakachotokea kwamba lazima utatoa matokeo ambayo ni chanya kabisa. Hii ni moja ya njia mojawapo ambayo imekuwa ikiwasaidia watu wengi, over 1.5. Uijaribishe leo. Nilichokuambia ni kwamba usiweke hela direct. Wewe unachotakiwa kufanya, hebu weka mzigo kidogo au weka 100 au 50 au ngapi, alafu jaribisha kile ambacho nimekizungumza. Then utakuja na feedback kwamba kweli endapo umeweka timu kama 15 au 20 bila kuchungulia kuchunguza kwa kuweka tu randomly, alafu ukaona inatoa matokeo ambayo kama ungekuwa umetulia it means ungekuwa na uwezo wa kutoa matokeo mazuri. Kwa hiyo natumaini kwamba kupitia hii ya over ya 1.5 utakuja kufaidika. Mimi nina uhakika ninachokizungumza, na mimi sina bla bla katika hili, sitengenezi pesa, sifanyi chochote, ninafundisha kile ninachokijua binafsi ambacho nimekiprove na nimeona watu wakifaidika kupitia hicho. Kama kawaida, sipendi kukaa nacho, lazima nishare na wewe na wewe ujaribishe kwa muda wako. Ingia katika betpawa, njoo katika over and under, usiweke sijui nini nini, wewe cheza tu na 1.5 over, 1.5 over. Lakini namna ya kuitazama, zile ambazo zina impact zaidi ni zile ambazo unazikuta zinaenda mbali sana, yani zina go miles. Kwa mfano kama unavyoiona tumesema inaonyesha inaanza hii over 1.5 lakini ina under mbali, mbali yake under ni 5. Ukishaona ina umbali wa kuanzia 4.5, 5.5, kwa hiyo kumbe uwezekano wa kutoa hii 1.5 ni mkubwa. Kwa ndivyo unavyotakiwa kufanya uchunguzi wako kutengeneza mikeka. Kwa mfano unaona kama hii hapa, hii ina over ya 0.5 lakini ina under ya 1.6. Kwa hiyo una kama kwani kupatikana goli moja, uwezekano wa kupatikana goli moja kwa mtu ambaye wanamhofia mpaka wanamwekea 4.5, hiyo ni ya kuangalia. Unaweza ukiona inaleta shida, unaweza ukaiclick team, ukaiclick, kama unataka kuichunguza labda uje, unaweza ukaiclick hii team ukaenda kuangalia, je, kwa nini wamempa. Ukifika hapo na highlight namna hii, alafu una choose hapo na web hapa, right? Ukielekea kwenye web, maana unaenda kuiona team head to head yake, unaona ni timu ambayo inaenda kucheza kesho, unaenda kuichunguza namna hii. Unaweza kuanzia hapa katika hii sofa score, ambapo na wenyewe wana sababu zake, na nafikiri one day nitakuja kushare na wewe na namna ya kuitazama hizi head to head na nini. Unaona hapo wametoa kwamba unaweza ukachagua, unaweza ukachagua ukaangalia hapa, wanaonesha kwamba huyu ana uhakika wa 50% kuwini, huyu ana 19%. Kwa hiyo hii Empoli sijui Empoli ana uhakika asilimia kubwa ya kushinda. Lakini sisi shida yetu sio kushinda au kushinda, sisi tunachotaka ni goli moja. Kwa kama ni goli moja, tunaweza tukaangalia tukachunguza tu kwa kusimo tukiwa hapa, ikisogea namna hii, wewe unachotakiwa kukifanya ni cha kwanza unatakiwa upige kula.
Hii kura utakayoipiga itakusaidia kuangalia wenzako waliokutangulia walifanya nini au walichagua nini. Kwa utaweza kuona, right? Ukiwa hapa unaweza ukasema namba 1 huyu ashinde. Unaona ana asilimia 60 na ngapi? Ana asilimia 64. Kwa hiyo ana uhakika wa kushinda. Yaani watu wanamsupport karibia watu 2000 na mia ngapi wamepiga kura dhidi yake, wakati draw ni watu 1000 na ngapi. Huyu kushinda hana uhakika. Kwa hiyo huyu Empoli sijui Empoli hana uhakika wa kushinda au kudraw. Umeona? Ni win or draw home. Lakini sisi shida yetu ni kwamba kuwini anawinije? Lazima awini kwa goli moja na kuendelea. Kwa hiyo ile over ya 1.5 inabaki pale pale na sound. Sijui kama unapata kile ambacho nijaribu kukupa. Kama unahisi umeenjoy na unaona kabisa zairi shairi kwamba kuna kitu ambacho umekipata, basi nikombe usubscribe hapo, andika neno lolote tu la kunitia moyo, la kunishauri, ni kipi niongeze ambacho nahisi kiweze kikasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Thanks for watching my video. I hope umeweza kupata kitu. Tukutane next video. Thank you.